Good morning, good morning, good morning, good morning. Habari ya asubuhi, mmeamka aje? Mnaendelea aje? Mimi nimeamka vizuri, namshukuru Mungu maana nimeona mkono wa Mungu amenitendea makuu. Ya kuamka ni neema, kutembea ni neema. Jinsi ulivyo, sio kwamba umejitolea sana, sio kwamba tumeomba sana, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Tutasoma maandiko katika kitabu cha Waefeso na Mungu wabariki. Waefeso 2 kuanzia mlango wa 8 mpaka wa 9, na Mungu wabariki. Bwana Yesu apewe sifa. Nimeokoka na Yesu ni Bwana. Namshukuru Mungu jinsi nilivyo. Kulala na kuamka ni kwa neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Karibu sana na Mungu akubariki and God bless you. Wakati tunasikiza maandiko ni vizuri. Na Mungu awabariki. Maandiko ya Mungu inasema ya kwamba kwa maana mmeokolewa kwa neema kwa njia ya imani, ambayo hiyo haikutokana na nafsi zenu, ni kipawa cha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kipawa cha Mungu. Jinsi ulivyo ni kipawa cha Mungu. Kuamka na kutembea ni neema ya Mungu. Ni kibali kubwa umepatiwa asubuhi ya leo. Yes. Good morning. Bwana Yesu apewe sifa. Karibuni nyinyi wote. Na ni vizuri mkashare the word of God, ukashare na marafiki, ukashare na enemies. Ni vizuri ukibarikiwa, tunabarikiwa sisi wote. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo maandiko ya Mungu inatufunza asubuhi ya leo, kulala na kuamka ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kupumua ni neema ya Mwenyezi Mungu. Hata hiyo kazi unafanya sio kujitolea. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba unaamka mapema, ni kipawa umepatiwa na Mungu. Kwa hivyo tusijisifu, tusione ni kama kufanya kazi kwa bidii, tusione ni kama kuamka kwa bidii. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kwa biashara yenye unafanya, sio kwamba ati ni nguvu zako ama kuomba sana. Hapana, ni neema ya Mwenyezi Mungu imetuma uwe jinsi ulivyo. Uwe tajiri ni neema ya Mungu, uwe maskini ni neema ya Mungu. Kipaji kenye uko nacho, sio kwamba unajua kuomba sana, sio kwamba ulishikana na Mungu zaidi. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Tunaambiwa tusijisifu. Usijisifu kwa kila kitu. Bwana Yesu apewe sifa. Usijisifu ati unasema mimi ndio nimefika hapa, ati nimefanya kazi kwa bidii ndio maana niko na hizi. Hapana. Usijisifu. Ni neema ya Mungu imetuma uwe jinsi ulivyo. Hata kuzaa watoto ni neema ya Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni kwa sababu kuna watu wako na watoto lakini hawafurahii watoto wao. Kama mtoto wako ako na afya, ako na uzima, Bwana Yesu apewe sifa, anapumua, anakula, anakunywa, sio kwamba unamwangalia vizuri. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni nguvu ya Mungu, sio nguvu zetu sisi. Kuamka sio nguvu zetu sisi. Kuwa jinsi tulivyo asubuhi ya leo, kufikisha huu mwaka tumefikisha, sio nguvu zetu, sio kwamba tunamfurahisha Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba tunajua kuomba, sio kwamba ati tunafunga kula na kunywa ndio tunapokea. Hapana, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Kupanda ndege na kufika mahali umefika sio nguvu zako, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mshahara yenye unapata sio nguvu zako, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Mshukuru Mungu. Tujifunze kumshukuru Mungu kwa chochote unapata, sio kwa nguvu yako. Kama uko na ndoa iko na furaha na imani, sio kwamba uliangukia, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Kibali uko nacho, usilingie watu na kujipiga kifua, ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Mkae mkijua Mungu anainuanga na anashushanga. Bwana Yesu apewe sifa. Ni vizuri tukakuwa na hekima. Bwana Yesu apewe sifa. Na ni vizuri tukanyenyekea. Jina la Mungu liinuliwe. Kwa hivyo usijipige kifua unasema niko na customer wengi, niko na nyota. Hapana. Niko na watu wengi. Usijipige kifua, ni neema ya Mungu. Mungu anapandisha na anashusha. Bwana Yesu apewe sifa. Ukijifanya unajua sana, atakuonyesha pia anajua. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo tusijiringe. Mali uko nayo usilingie watu.
Kipaji uko nacho, usijionyeshe umamati wa watu na kujigamba, maana Mungu anaweza iondoa akapatie mtu mwingine. Tusikuwe watu wa kujipiga kifua, tusikuwe watu wa kujionyeshanisha. Bwana Yesu apewe sifa. Chochote uko nacho ni neema ya Mungu. Kuamka, kuenda choo ni neema ya Mungu. Ni wengi wangetaka kufikisha huu mwaka lakini hawajauona. Ni wengi wamelazwa hospitalini mwaka jana, mwaka juzi mpaka sasa hivi. Sio kwamba wewe uko na afya ya mwili ati unajua Mungu sana. Ni neema ya Mwenyezi Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Ni wengi tulianza nao mwaka jana lakini hawajafikisha asubuhi ya leo, hawajafikisha siku ya leo. Bwana Yesu apewe sifa. Sio kwamba tumemkaribia Mungu sana, sio kwamba sisi ni watakatifu. Ni chance ingine tumepatiwa ili tutubu, ni chance ingine tumepatiwa ili tumtumikie Mungu. Kwa hivyo usijipige kifua ukaona ni nguvu zako. Bwana Yesu apewe sifa. Jina la Mungu liinuliwe. Wacheni tu appreciate kila kitu. Kuamka ni neema. Saizi kuna mtu alilala lakini amepooza miguu. Bwana Yesu apewe sifa. Wewe uko mzima, usijione, ona Mungu. Bwana Yesu apewe sifa. Watoto wako wanaenda shule, usijione tunajua kufanya kazi kwa bidii, ati unajua kuenda kutafuta pesa. Hapana, ni neema ya Mungu. Kuna watu wako na pesa lakini hata watoto wao waendi shule, wamegonjeka, wako hospitalini, hawawezi jipeleka. Bwana Yesu apewe sifa. Kwa hivyo usione nguvu zako, usione kuomba kwako sana, ona Mungu. Chochote unachofanya ona Mungu. Usione nguvu zako, usione kuomba sana, usilingie watu. Bwana Yesu apewe sifa. Usijionyeshe kwa watu, usijionyeshe ati vile unajua sana, vile unajua kufanya kitu sana. Sio wewe, ni nguvu za Mungu. Kwa hivyo sina mengi ya kuambia, nimefikisha ujumbe. Kwa hivyo chochote uko nacho ni neema ya Mungu. Ona mkono wa Mungu, ona miujiza ya Mungu. Usijione wewe, usione nafasi yako, ona Mungu mwenyewe. Kwa hivyo na Mungu abariki na abariki neno lake. Mkuwe na siku njema and God bless you. Mungu anawapenda na atazidi kuwapenda. Baba, nakuja mbele zako asubuhi ya leo nikisema ni asante kwa neno lako. Bariki neno lako, bariki kila mmoja mahali hapa. Wacha tusijipige kifua, tusijifanye sisi Baba, ni kwa sababu chochote tunapata ni kwa sababu ya neema yako. Kuamuka na kuona ni neema yako, jinsi tulivyo ni kwa neema yako. Jina lako liinuliwe, jina lako lipewe sifa. Nimeomba nikiamini katika jina lako Yesu Kristo. Amen, amen, amen. God bless you and have a nice day. Na Mungu awabariki. Lazima tufanye kazi ya Mungu. Ukiwa na chance, fanya kazi ya Mungu na Mungu atakubariki.